Baadhi ya mashirika mbalimbali ya kutetea haki za watoto nchini yametoa mafunzo ya siku moja ya afya ya uzazi na kuwajengea uwezo wa madereva wa bodaboda wa wilaya ya Tarime mjini kwa kutambua umuhimu wa watoto wa kike, hatimaye kundi hilo litimize malengo yake. Semina hiyo imekuja wakati wa kuelekea maadhimisho ya siku ya watoto wa kike duniani ambayo kitaifa yatafanyika Tarime mkoa wa Mara. Mashirika hayo ni Plan International na Pepsi na Save the Children ambayo yameamua kutoa mafunzo hayo kwa sababu madereva wa bodaboda wa wilaya hiyo wanadaiwa kuwa ni miongoni mwa watu wanaokatisha ndoto za watoto wa kike kwa kigezo cha kuwapa lifti wakati wa kwenda na kurudi shuleni.
Kilele cha siku ya mtoto wa kike duniani na hatimaye kufikia yale malengo yake ya uchumi wa viwanda. Mafunzo haya au mdahalo huu ambao tutakuwa nao kwa siku ya leo unahusisha vijana wa bodaboda. Bahati nzuri wao wenyewe wamesema sio bodaboda, ni madereva wa bodaboda. Hiyo nayo ni ajira yao, lakini pia tunataka kushirikishana nao dhana nzima ya masuala ya afya ya uzazi, lakini pia katika mtizamo wa swala la mimba za utotoni, kwa sababu wao nafikiri pia ni miongoni mwa wadau ambao wanaweza wakawa mabalozi wetu katika kupambana au kutoa elimu kwa vijana wetu dhidi ya mimba za utotoni ili vijana wetu wa kike waweze kufikia malengo yao. Tupo pamoja na mashirika mbalimbali, tunao Plan International, tunao Femina, tutakuwa nao katika mdahalo huu, tunao Repsi, na kama kuna shirika nyingine ambalo sijalitaja basi tutaendelea kujumuika. Lengo ni kwamba tushirikishane kuweza kutoa elimu, tutoe taarifa zilizo sahihi ambazo zinaweza zikabadilisha mitizamo hasi na kuwa katika mtizamo chanya, na hasa katika kumjengea kijana wa kike na hasa kijana wa kiume dhidi ya masuala ya mimba za utotoni. Najua kama kuna mimba za utotoni, kuna ngono za utotoni. Je, elimu imefika? Elimu ya afya wanajua, stadi za maisha wanazifahamu. Kwa hiyo na mambo mbalimbali kulingana na muda ambao tutakuwa nao, basi leo tutaweza kushirikishana na hili kundi maalum.
Kwa upande wake, dereva wa bodaboda wa mji wa Tarime, Pasco Minene, amesema umbali wa shule ni sababu mojawapo inayochangia wanafunzi wa kike kupata mimba kutoka kwa madereva hao.
Kuhusu mimba za utotoni kwa mtoto wa kike ni kwanza mazingira tunayoishi. Tunapozungumzia mazingira tunazungumzia shule, tuna shule, kuna umbali kutoka nyumbani hadi shuleni. Sasa mtoto wa kike anapotoka shuleni, nyumbani kwenda shuleni, kuna umbali anaotumia kutembea. Katika ule umbali kuna vishawishi, kuna vijana wengi sana anakutana nao. Pia kuna shida ya pesa. Kuna mwingine anaenda anamshawishi kwa kutumia pesa ili aweze kumrubuni na kumharibia masomo. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinachangia ndoa za utotoni.
Nini labda unaona kifanyike ili hii hali ipungue?
Mambo ya kufanya, tutakiwa tushauri sisi serikali, watoto wa kike 90% au 100% wajengewe hostel mashuleni, waishi shuleni, waepukane na umbali wa kutembea mrefu kwenda shuleni.